Nataka niambie Ruto, wacha kudanganya Wakenya, wacha kutumia Wakenya kama always ya mwanamke akiwa kupigwa.
The so-called president.
Sisi wanaume hatuendi period. Na nataka nionye Junet, mimi sikuogopi. Unibebei makende wewe, sikuogopi. Nataka niambie Junet, kaa mbali na ODM. Hata kama baba amesema ya kwamba huko hatukutaki ODM, wewe ndio umefanya sahi Raila Odinga si president, na hiyo ndio ukweli wa mambo. Junet, kaa, nikikupata kwa rali ya Azimio ile mbio nitakutoa. Hata kama uko na skirt utakimbia kama siafu. Niambie Ruto na unisikize, nisikize, unisikize. Na mimi niambie Wakenya, Ruto amesema ya kwamba mambo ya house levy, deposit ya hiyo nyumba ndio uingie kwa hiyo nyumba ni 80,000.
Nani atoe?
80. Huyo ndio mama mboga Ruto anadanganya, anajengea nyumba, na mumeweka tu masikio kama wajinga, mnashangilia. 80,000 kama 100 ya kununua unga inakushinda. 80 utatoa wapi? 80 utatoa wapi? Mimi nataka niambie Ruto, wacha kudanganya Wakenya, wacha kutumia Wakenya kama always ya mwanamke akiwa kupigwa.
The so-called president.
Sisi wanaume hatuendi period. Wacha kutudanganya. Atutuweke 80,000 deposit, atulipe nyumba miaka 15, na ukikufa kwa miaka ya pili, hiyo pesa nani atakurudishia? Wewe ndio Mungu sasa unaambia watu walipe nyumba miaka 15 ikuwe yao.
Mtu wa bunge la wananchi wa
Bwana, sisi tunaambia Ruto, tafadhali wacha kudanganya Wakenya. Na nyinyi Wakenya sasa hivi mmefunguka masikio, hasa watu wa Mount Kenya. Mount Kenya, nyinyi ndio mlikuwa mnajifanya nyinyi ndio vichwa ngumu. Ruto amewaonyesha yeye ni nani.
Amekaza nut.
Funga hiyo nut.
Kaza kabisa. Kaza.
Funga.
Kaza kabisa.
Sisi hatuwezi kaa na udikteta. Number 3, nimeona koti imetupa mambo ya house levy. Ruto anaenda appeal Supreme Court kwa sababu ashapea Martha Koome kitu.
Eka kitu.
Koome tumekungojea.
Na tunawajua.
Koma tumekungojea.
Na tunakujua.
Tunangojea hizo vitu zote.
Tunawajua, tunawajua.
Tunakungojea.
Tunawajua.
Koome, tunakungojea.
Yeah. Na Mr. Ruto.
Ukirudi vibaya ujue Kenyan milioni 58 iko mbele yako.
Tunakuja kama siafu.
Sisi hatuwezi lazimishwa tujengewe manyumba. Tuko na maboma zetu, tunakula kwetu.
Afadhali tulale nje na tumeshiba.
Mwisho, nataka niambie Barasa, wewe ni governor, Salasya ni MP. Usitumike vibaya na wanasiasa wengine huko. Salasya anafanya kitu ambayo iko right. Tule tu kale ka MCA kana nywele kanabishana na Salasya. Salasya kutana na hapo tena upige mkono mwingine ivunjike.
Kabisa.
Hatuwezi kubali ma MCA kutumika vibaya kwa sababu Barasa amehongana. Nataka niambie Barasa, mimi nimekuwa rafiki yako, lakini mahali umeguza, umeguza mahali pabaya.
Mwambie mchana.
Salasya amenisaidia kabisa. Na nataka niambie Boni Khalwale, kaa chonjo. Kaa chonjo Boni Khalwale. Wewe kama utalalisha pia hii kiti itaenda. Na kama utakuwa soba, hii gavana ni yako. Mtapangana wewe na Tindi Mwale. Mmoja akuwe deputy wa mwingine hapo katikati. Sitaki kama Tindi Mwale atakuwa ama kama wewe, tutawapigia kura. Kwa hiyo mimi nataka nishauri wa Kenya. Baba amekuwa Mombasa na kesho atakuwa Nairobi.
Lamu.
Mimi kama msemaji wa Raila Odinga nimeongea na yeye.
Agu wangu.
Na baba ananipenda sana. Baba ameniambia kesho atakuwa Nairobi na very soon anapanga mkutano kubwa hapa Jacaranda.
Siafu nakuja.
Uma watu.
Hapa Jacaranda baba anaingia. Na mimi Okanga nikiongea nimeongea. Baba anatengeneza mkutano kubwa ile itakuwa Nairobi yote, watu wote Jacaranda. Kwa hiyo baba, tunakuombea all the best, ukae miaka mingi.
Tunamsafishia barabara. Live long, Agwambo.
Ukae miaka mingi venye huyu amesema kwa kuzungu, live long, yaani ukae miaka mingi.
Live long. Even longer. Kaa.
So tunakuombea kuwe na maisha mzuri, na wewe ndio president wetu, na 2027 tunakuamini wewe ndio president ambao unakuja kutengeneza hii nchi, hakuna mtu mwingine, tunakuamini.
Kaa. Na usikonde. Endelea kunona. Hata 2027 ni mbali. Hii tu lazima tusafishe hii kwanza.
Na hii kama baba ukiitisha maandamano ya Mungu, Ruto atajificha wapi?
Hii kwanza. Ianze na kwa kina Sugoi, sijui Sugoi, sijui Sugoi.
Wapi? Sugoi. Na Wakalenjin wamesema wanataka maandamano.
Ianze kila mahali
Mwisho kabisa nataka niambie Makarena, usijali, usijali na tule tu askari hatuna pesa, tu askari hatuna pesa.
wako njaa.
Acha hata askari anapigia Makarena ati atamuua. Askari wewe ni takataka.
Dustbin.
Mtu hauna mshahara unapata 3,000 kama mwalimu wa NASA, unatishia Makarena.
Dustbin.
Askari lazima askari wote wajinga. Kuna tu wale maaskari wako na kaswende ya unandi kwa kichwa ufali.
Ufala. Ufala.
Askari unatishia Makarena na askari unatumia jipu na watu wanatumia gas.
Askari.
Mimi kwangu natumia gas, karfili gas na ile kubwa ile ya meko tatu.
Askari anatumia kama kuja aone.
Askari anatumia jiko kama amejaribu ni stove.
Stop.
Unatishia Makarena, mtu ambaye ako na ma V8 zaidi ya 5.
Tujue kuna uniform askari.
Wewe unajua V8 inakunywa mafuta ya pesa ngapi?
Nonsense.
Jina nataka niambie huyu askari ambao ulipigia Makarena kumtishia, you are stupid.
Yeah.
Nikikutana na wewe nachukua kidole nikuweke kwa mkungu.
Alafu tuweke kwa mapua.
Mafu wewe.
Tuweke kwa mapua yako.
Na siku ingine usijirudi kutishia Makarena. Ala, Makarena sio rika yenu. Huyo ni tajiri hapa Kenya na ako na pesa yake na anakula kwake.
Naibi watu.
Sitaki kuongea mbaya juu naweza kujua sasa kwangu. Nataka niambie wale mashabiki wa hii TV, Rofina TV, tafadhali kama uko na support, kwa sababu mimi ni Nuru Okanga na niko na watoto 247 wale nasaidia. Namba ya M-Pesa mimi napeananga 0729 na muweke, msiedit. Nyinyi mko na tabia ya kuedit manamba, muweke hiyo namba watu wanisupport. Rofina TV mnasikia? Muweke hiyo namba msiedit. 07